Mfukuze mama yako. Ukitaka tuelewane, mfukuze mama yako.
Unajua kabisa mimi siwezi kukaa mbali na wewe. Na mimi safari yangu hii kuja huku kijijini ni kukutaka uuze hapa nyumbani, twende tukaishi na wewe huko mjini. Ili hela utakayouza hapa unipe nikaongezee kwenye biashara zangu, kwa sababu hata nikisema nikuchukue alafu nikupeleke mjini tuache hii nyumba huku tupangishe watu, tutakuwa tunasumbuana. Ni bora hiyo hela unipe alafu mimi nikaongezee kwenye nini? Kwenye mtaji wangu, biashara zangu, ili maisha yazidi kwenda, mamangu uishi pale ninapokaa mimi.
Sawa mwanangu, lakini sasa hili kaburi la babako tutafanyaje?
Sasa tutakao wauzia mama, tunawaambia tu tunawauzia, lakini tunawaambia hili eneo la kaburi hatuwauzii. Alafu ene kaburi la mzee tunalitengenezea vizuri, tunakuwa tunakuja kumtembelea basi. Kila kitu mbona kiko sawa mama.
Sawa mwanangu, kwanza wewe ndio mwanangu wa pekee, sina mwingine. Mimi nitakusikiliza unavyosema baba.
Ah, basi sawa mama, hilo limeisha.
Haya.
Unamfukuza au mfukuzi?
Mama, toka nyumbani kwangu.
Baby, ndio maana mimi nakupendaga. Najua unanisikiliza sana. Tunaenda nikakukande kipenzi changu. Najua umechoka sana kipenzi. Don't worry, kila kitu kitakaa sawa.